Wewe kabisa unaelewa kuna kampuni ukisikia Apple, product ya Apple, kinachokuja kwenye akili yako ni itakuwa high quality, itakuwa na standard za juu sana, sio? Kwa sababu tu ni Apple. Samsung, watakuwa vizuri, wako vizuri. Hata kamera zao zikoje? Si unaelewa ninachosema? Ila ukisikia Infinix, sasa ni nzuri lakini sio za kila mtu. Yaani unajua kwa mtu anayeanza sio mbaya, lakini utoke hapo uanze Infinix, yani si umeelewa point yangu? Yaani kuna hata manufacturer ana convict kwamba product itakuwa bora au itakuwa duni. Si kama unaelewa? Kwa sasa ile kwamba Mungu alispendi muda wa kutengeneza utu wako wa ndani ambaye ni wewe halisi roho. Hiyo ni sababu moja kwa nini hata warau watu wanakuona wewe ni mtu. Yaani jamani msimpige jamani, muoneeni huruma. Jamani, angekuwa ni mtoto wako ungemfanyia hivyo. Yaani hata hapo, yani kwa sababu ya hiyo. Hiyo ndio aina moja ya kibali. Kwa sababu tu ya kasura na mfano wa Mungu ndio kana kutetea tetea. Kuna watu ambao wanaishi hivyo. Yaani anatetewa tu na sura na mfano wa Mungu ulioko ndani yake. Hiyo ni aina moja ya kibali cha asilia. Aina ya pili ya kibali cha asilia ni uwekezaji aliyoweka Mungu ndani yako alipokuwa anakuruhusu uje duniani. Uwekezaji wa Mungu. Ya kwanza ni sura na mfano wa Mungu, sio? Si mmenielewa? Kwamba Mungu aliposema anatufanye mtu kwa sura na mfano, yaani kwa kusema tu hivyo kuna karebo ka kibali unako, kwa sababu yani kama vile kompyuta hata ingekuwa ni laptop ya Dell, lakini ukaondoa Dell ukaweka kahepo kalikoumwa. Mtu akiona kale kahepo kalikong'atwa ataamini kwamba ile ni hepo hata kama ilikuwa Dell. Kwa hiyo unaweza ukamzuga, ukamuibia, ukamuuzia hela ya hepo kwa sababu tu ya ile lebo. Sasa ninapozungumzia sura na mfano wa Mungu naongelea lebo ya Mungu, trademark ya Mungu. Hiyo kila mmoja anayo, hadi mpagani, hadi mzinzi, hadi muuaji, hadi Osama ana hiyo. Si umeelewa point yangu? Sasa hiyo nayo ina function, inakutunza tunza hapa duniani. Ya pili sasa ambayo inaleta kibali ni uwekezaji wa Mungu. The investment of God inside of you. Uwekezaji wa Mungu ndani yako. Nao unaleta ka kibali ka level fulani. Mwanzo 1:28. Baada ya Mungu kuwaumba watu, mstari wa 26 na 27, 28 kuna kitu alikitamka. Mungu akawabarikia. Akasemaje? Zaeni, mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitiishe na kuitawala. Sio? Si sawa? Kwa hiyo kumbuka wale watu wa rohoni ambao ndio watakuja kuzaliwa, wengine watakuwa watoto wako, wengine wajukuu zako, wako kwenye hiyo orodha ya huyo mtu, mtu mke na mtu mme. Akawaita Adamu, ili watakapokuja kwenye mwili waitwe wanadamu. Anyway. Kwa hiyo hata mtoto wako alibarikiwa siku moja na wewe. Mjukuu wako, wakati Mungu anasema zaa, ongezeka, pokea nguvu ya kuzaa, pokea nguvu ya kuongezeka, pokea nguvu ya kuenea, pokea nguvu ya kutawala. Kila mmoja alipewa share sawa. Ndio maana unaweza kumuona mtu hajaokoka, ni mtenda dhambi, ana mambo ya hovyo, lakini anafanikiwa kwa sababu tu ya kutumia uwekezaji aliyoweka Mungu ndani yake. Kwa sababu Mungu aliposema zaeni, maana yake Mungu hawezi kusema zaa alafu wewe ukakosa nguvu ya kuzaa. Acha nikupe mfano. Mfano, Mungu aliposema ardhi na itoe miche, ulikuwa unaelewa maana yake? Ardhi izae. Miche ilitoka ikutoka? Nani alimwagilia maji? Nani alileta mbegu? Kitendo cha Mungu tu kusema ardhi na izae, ilizaa haikuzaa? Kwa akisema zaeni, maana yake wewe unapaswa kuzaa. Ukiona uzae chochote ni umeamua, sio Mungu wala shetani. Sio kasema unajua kuna wengine ambao tuliumbwa kuwa wasindikizaji. Wote hatuwezi kuwa mastaa. Kuna wengine ambao ni underground na wa mikono juu, kushoto, kulia, kushoto, geuka. No, wewe ndio umeamua kuwa hivyo. Una cha kwako ambacho Mungu ameweka ndani yako, ambacho ukikifuatilia kinakuhamisha kutoka kwenye mikono juu, na unaanza kuimbisha mikono juu. Sasa issue ya msingi unakijua? Ndio issue ni bwana. Kila mmoja ana cha kwake. Huyu inaweza ikawa ni muziki, huyu inaweza ikawa ni uongozi, huyu inaweza ikawa ni biashara, huyu inaweza ikawa ni masuala labda ya kielimu. Mungu amekuumba kung'aa kwenye masuala ya kielimu. Kuna wengine ambao unakuta bila hata kusimamiwa na mtu unaweza ukasoma kuanzia saa 2 hadi saa 10.
Ukalala masaa mawili ukaenda darasani usinzie. Wewe ni mtu wa elimu, endelea, kazana. Kazana, soma. Soma mpaka elimu iishe. Wewe ndio unayepaswa kuwa profesa. Yaani usifanye mchezo, tusikuone na degree moja. Ni matusi. Sisi ambao tulikuwa tunasoma leo kesho mtihani tu uwe na degree na wewe na degree. Ndio nini sasa? Nachezea neema. Hiyo ni neema kubwa. Saa 2 mpaka saa 10, masaa 8 bila kuchoka. Wewe sio mtu. Wewe ni mtu wa elimu. Yaani maana yake mpaka Mungu amekupa uwezo huo. Wewe elimu ni chakula chako yani. Na watu wa hivyo wengi unakuta hata kuoga ni kazi. Hawezi, anaweza kukata siku mbili hajapiga mswaki kwa sababu anasoma. Alafu wewe nafikiri bahati mbaya, sio bahati mbaya, ndio eneo lako la wito. Unaweza kutoa ni waziri wa elimu.
Amen.
Soma, soma, yani soma mpaka uwe profesa. Kama kuna namna ya kuwa profesa wa namna hata 3, 4, 5, 10, soma. Yani uwe ajabu la dunia kwenye eneo la elimu. Sasa unasoma hivyo alafu unataka kuja kujilinganisha na sisi. Sisi ambao kusoma kwenyewe yani testi zinahamasisha. Kungekuwa kuna test. Si mnafahamu ambao mlikuwa mnasoma Kastelia jamani, eh? Wenzangu. Ambao sisi tuna maeneo yetu ya kujidai. Mimi nilikuwa na mwalimu asipoingia darasani nafurahi kwa sababu napata muda kwenda kushuhudia mtaani. Sasa mwalimu asipoingia, we, yani ora, mwalimu anasema wiki hii sitakuwepo. Wengine wanalalamika mwalimu naye atamaliza lini? Mimi nafurahi kwa sababu wa muda lazima atakwenda kufundisha kipindi cha dini sehemu. Tacheza. Yaani huyo ndio mimi, maana huyo ndio mimi halisi sasa. Yaani maana yake muda wangu ulikuwa unachezewa na mwalimu. Nimeuokoa. Kwa hiyo kila mmoja ana cha kwake. Sasa ukikijua ukakidevelop kinaleta kibali. Umeelewa sasa? Umeelewa? Lakini pia hata muda ambao hujakidevelop kaleta kibali, hata muda ambao mtu akikua anafungwa kwa sababu hatujui kesho ungefanya nini. Ndio maana hata maraya anayejiuza ameshaambukiza watu 10 ukimwi. Ukamua wewe. Ukasema naliondolea tatizo tatizo. Naliondolea taifa tatizo. Serikali inakukamata. Unamuaje? Kwani umemuua? Hapana, ameshaambukiza watu 10 ukimwi. Hakuna. Wewe ni nani? Unachukua sheria mkononi. Lakini ni tatizo kwa taifa. Liache liendelee kuwepo. Na najua kesho itabadilika. Kwa hiyo unakamatwa na unaweza ukanyongwa wewe ambao unaonekana ulikuwa wa maana. Kwa sababu ya kumua ambaye wewe unahisi si wa maana. Kwa hiyo kuna aina ya kibali au heshima ambayo mtu anakuwa nayo kwa sababu Mungu alisema zaidi. Alikuwekea uwezo wa kuzaa, kuongezeka hata kama uzalishi. Umeona kitu hapo? Kwa hiyo ni sasa hivi ni vibali asili ya vifaa watu wa Mungu. Yaani unapaswa kukazana kama ni huo upande ukazane mpaka vitu vizaliwe na vikue vikutambulishe. Usiishie tu kusema na mimi usinione sio mtu wa kawaida. Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Acha ngojera. Nenda kafanye tukusalimie. Amen. Aina ya tatu ya kibali. Oh, no. Aina ya pili, kwenye aina ya pili nimekwambia Zaburi 1:8. Ya pili ni Zaburi 8:4. Ya kwanza nimesema Mwanzo 1:28. Ya pili nimesema Zaburi 8:4 sasa hivi, Zaburi 8:4 ambapo maandiko yanasema mtu ni nani hata umtazame? Mwanadamu ni nani hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde baada ya Mungu. Umemtawaza juu ya kazi zote za nini? Za mikono yako. Si sawa? Zaburi 8 kuanzia mstari wa 4. Mungu, maandiko yanasema ile tu kwamba wewe ni mwanadamu. Kuna yaani kwa sababu Mungu aliwekeza kwako aliposema naweka nguvu ya kuzaa ndani yako, naweka nguvu ya kuongezeka, zaeni mkaongezeke. Hilo neno Mwanzo 1:28 kwa wale washirika waaminifu wa tangu mwanzo wanafahamu, nilishafafanua. Ile sio tamko tu. Pale kwenye neno Mungu akawabarikia, baraka inabeba mambo makubwa matano. Baraka inabeba mambo makubwa mangapi? Cha kwanza ni nguvu ya kuzaa. Cha pili ni nguvu ya kuongeza ulichokizaa. Cha tatu ni nguvu ya kusambaza na kueneza ulichokizaa na kukiongeza. Halafu yani ni ya kutawala na kutiisha. Sio, umeelewa point yangu? Ziko nguvu tano: nguvu ya kuzaa, nguvu ya kuongezeka, nguvu ya kuenea, nguvu ya kutawala na nguvu ya kutisha. Kutiisha. 5 powers zimecontain kwenye neno ubarikiwe. Kwa hiyo sasa nakubariki kwa jina la Yesu. Amen. Hujui unachofanya.
Ungejua kwamba na ndani ya hiyo ubarikiwa yake, pokea nguvu ya kuzaa.
Amen.
Pokea nguvu ya kuongezeka. Pokea.